Jaribu kwa kuona mbali. Umoja ni nguvu. Ndio nipe hii meza ingine ya chama, ningeomba tu wachungaji wote tusimame kwa miguu yetu. Juu najua lazima kuwe na kitu. So wachungaji tusimameni. Nafikiria mimi nawajua wote kwa majina. Pastor Ruth, salimia kanisa hivi. Pastor Wanjiru, Pastor Catherine, Pastor Joshua, Pastor Muriithi, Pastor Mutwiri na our bishop. Barikiweni sana. Kaeni chini. Sasa ninaomba tuweze kwenda kwa hii meza ingine. Hii meza iangaliwe sana. Na senior, usisahau. Narudia tena, usisahau. Tafadhali, naomba. Ndio Sunday kukuwe kuna kitu inaeleweka. Si ndio? Sunday ukipata mabadiliko usijali. Ni meza ilikaa kando, ni vile mambo haijafika kwa ofisi kubwa, iturudie sisi. Bwana asifiwe sana. Na ikishafika kutakuwa na mabadiliko kubwa sana. Nyafe unakujanga saa 6 utakuwa tunapatana na wewe kwa gate tuki. So barikiweni sana na muinuliwe. Karibu sana church clerk. Wakati ni wako. Tuendeze sasa.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Philip Kamau na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwanza nashukuru wote kwa kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nishukuru wote ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuosha madhabahu, kubeba machines na kubeba viti. Kazi ya Mungu si kazi ya bure. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tangazo la kwanza, nawakumbusha tuko karibu kumaliza mwezi wa sita, na tulisema by mwezi wa saba mwisho kila mshirika akuwa ametoa shilingi 500 ya registration na 2,500 ya kiti, na so far ni mshirika mmoja tu ametoa. Kwa hivyo tuzidi kutoa na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Jambo lingine, kuanzia Jumapili ijayo tutaanza kutoa pesa za nyumba, ndio mwezi ikienda kumalizia tuwe tumemaliza hilo jambo. Kwa hivyo naomba pia ambao walipledge pesa za kulipa nyumba na unakosa kuja kanisani, make sure siku ikifika unatuma pesa zako, ama kwa ile mamlaka nimepewa na kanisa, nitakuwa nikupigia simu na kudai, na usikwazike, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Pia nilikuwa nimewatangazia Jumapili iliyopita, leo ni siku ya kushibisha madhabahu. Kwa hivyo asante kwa ambao wameleta chakula na ambao wamekuja na pesa. Before nikae chini, nitakuwa hizo pesa na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hivyo naomba tu secretary akuje hapa mbele tuchukue hizo pesa ili tuweze kuhakikisha mtabarikiwa sana. Tuharakishe kidogo. Treasurer pia kuja hapa mbele tumalizie. Kwa hivyo tufanye haraka, tusipoteze muda mwingi. Pigia our senior pastor ameleta shilingi 1,000. Chairman 1,000. Pigia our treasurer ameleta shilingi 1,000 pia.
Madhabahu ikishiba mtapokea baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tufanye haraka. Nyinyi nangoja ndio tuweze kukaa chini. Pigia Wabongo makofi, ameleta shilingi 200. Mama Hidia ameleta pesa zake, apigiwe makofi. Anbai 200, apigiwe makofi. Pigia Manjoki makofi, ameleta pesa zake. Usiogope, sitatangaza, kwa hivyo lete tu pesa zenye umeleta tumalizie haraka haraka. Inatumiwa treasurer Mama Ano. Pigia Pastor Lucy makofi. Susan Eli Nyambura, pigia makofi. Phyllis Kamande ametuma 500, apigiwe makofi. Pastor Muriithi 500, apigiwe makofi. Pigia Nelias makofi, kileta pesa zake. Barikiwe sana. Jose Wamboi, pigiwe makofi. Kuna mtu nimefungia before tukae chini. Kuna mwingine amebaki hapo. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Watu karibu. Na maruzi ona zako.
Bwana asifiwe. Mimi sijui simu yangu imefanya nini, zote hazifanyi sasa vio. Sijui. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Nimeona mme keep time. Na tuendelee hivyo. Nafikiri sina kitu kingine nimebakisha. Ningeomba tu tusimame kwa miguu yetu. Na kama kuna kiti kule mbele yako karibia, ndio tuweze kuhubiriwa neno la jioni. Na mtu aliye na saa niambieni saa ngapi sasa? Saa 7:03. Kwa hiyo mwenye na pei ikifika na nusu, hata kama atakuwa na koti, eli nitoke nayo. Bwana asifiwe sana. Kwani mmeangalia senior pastor junior yako na koti?
Si yeye anahubiri, lakini mwenye hata kaa kona koti atanishindia mbio. Bwana asifiwe sana. Ndio tupee askofu na yeye hapo pengine aweze kutufungia na atubariki. Bwana asifiwe sana. So ningeomba tu kama umechoka twende hivi kidogo. Na kuona wewe uendi. Utagonjeka ugonjwa sukari. Enda hivi. Enda hivi. Enda hivi. Aya, twende hivi vingine. Chunga diabetes. Twende nyuma kidogo. Inaondoa bishop. Hii inaondoa hii. Hii. Aya, twende mbele. Mimi nachungulia tu mwenye afanyi. Ndio akisema achague pesa ya hospitali sichangi. Haya, twende. Antiera hata wewe. Na venye nakupenda. Oh. Haya, tusimame. Asanteni sana. Hamwezi kugonjeka. Si unajianga huko ni anga kifo, bishop anajua 3 3. Hakuna kukufa. Hiyo ingine hatukosi pesa. By the way hatukosi. Hiyo ingine ni gani? Hatuzeeki, haona bishop. Aliniambia kwa 60, ni 63. Asanteni sana, barikiweni sana. Kwa hivyo ule mchungaji anakuja ni mimi nitakuja kumkata ikifika na nusu. So 1 2 3. Piga piga. Karibu karibu senior, karibu senior, karibu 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 senior. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Nitaangalia sana ili kagoti yangu isiende. Amen. Watu wako kweli? Amen. Amen Njage. Thank you so much. Mnaweza mkaketi kwa jina la Yesu. Mimi sitahubiri kwa sababu nataka tugawane hiyo muda na mama yetu askofu, kwa sababu ibada yetu kwa kawaida inafaa kuisha by saa 7:30. Ikifika saa 7:30 tunatakiwa kuwa hii nyumba iko empty, iko vacant. But unless sisi wachungaji tubaki ni kwa sababu ya kukunywa chai. Nimewafichulia siri. Mkiondoka huwa tunakunywa chai. Ni siri ninatoa. Haleluya. Kuna wimbo inasema ni hinya wa mahoya, nguvu ya maombi. Na hiyo kitabu tu tulisomewa. Nataka kusoma tu mistari mitatu na sitahubiri. Si mnajua nikisema kitu huwa ninatimiza. Mimi ni kusema na kutenda. Wengine walisema wakatenda, lakini mimi ni kusema na nini? Na kutenda. Hebu nitafutie hiyo wimbo. Ate niĩ rĩmwe niĩ ndĩyũragia nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa mehia. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte harĩa ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi, ngĩũkĩria makwa njũkĩraga o ta mĩtu. Nani ako hapa? Joe, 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 my brother, Pastor Peter, Joe. Weka, weka hapo. Weka, weka. Siweke volume kubwa sana sababu already sukari imeanza kuenda chini. Mimi niko na bahati nimekunywa tu maji. Kuna watu ninaona wamesaka hawajakunywa. Lakini nimwafichulia siri. Mkienda, wewe tunabaki tukikunywa chai. Kwa hivyo msiendage.
Haya. Haleluya! Unaweza ukakaa kwa jina la Yesu. Kitabu ni pali tulisomewa Luka Mtakatifu mlango wa 22. Church clerk, nataka unisomee mstari wa 40 na 40 na 41, 41 usome na 2 na 3 peke yake. Mahali tu tulisomewa hapo tu
Luka 22 mstari wake. Kitabu ni Luka Mtakatifu 22 mstari wake 40 na ngapi?
40.
40. Nitasoma. Alipofika mahali pale alimwambia,
Alipofika mahali pale aliwaambia,
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni kwamba msije mkaingia katika majaribu.
Mwenyewe akajitenga nao kama
Ruka hiyo, soma 42.
42, akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
42. Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
walakini si mapenzi yangu.
walakini sio mapenzi yangu. Soma 43.
43.
43.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea
Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu.
akamtia nguvu. Naye
Soma 44 na umalize na hiyo.
44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki kwa wakati ule, akazidi sana na kuomba,
akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu
hadi jasho yake ikawa kama matone ya damu
yakidondoka chini.
yakidondoka chini. Soma 40 halafu uende uketi na Mungu akubariki.
Rudi tena 40.
Rudia 40.
Alipofika mahali pale
Alipofika mahali pale walipokuwa, aliwaambia, ombeni kwamba msije mkaingia katika majaribu.
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Amina.
Amina. God bless you. Mungu akubariki.
Bariki na uishi miaka mingi, uone vijukuu na wajukuu, maana wewe ni mtu wa maana. Jina la Mungu libarikiwe. Biblia inasema alipofika kwao akawaambia, basi kuna jambo mnatakiwa kulifanya ninyi. Jina la Mungu libarikiwe. Ombeni kwamba ninyi msije mkaingizwa katika majaribu. Mimi nasema kuna kuwaga na majaribu. Ni kwa sababu kama hakungelikuwa na majaribu, angewaambia waombe wasije wakaingia. Ina maana kuna majaribu, lakini ni nini kitakusaidia wakati ambapo utajaribiwa? Enda katika maombi. Mtu ambaye anaomba hawezi akashindwa na majaribu. Haleluya! Nguvu za kuomba, hiyo ndio title yangu, na nikumaliza namaliza, takuja kuendeleza wakati mwingine. Nguvu za kuomba. Mwimbaji ameimba akasema, mkiona vile ambavyo mnaniona, sio ni kwa sababu mimi niko hivyo, lakini kuna nguvu za maombi zimefanya kazi. Mtu ambaye anafuata madhabahu, mtu ambaye anafuata kanisa, mtu ambaye ameokoka, ila hali ya ombi hawezi akasimama imara. Ninataka nitangaze mchana peupe, ukiwa wewe ni Mkristo, ni sharti uombe. Kuna mtu alisaidiwa na Mungu, anaitwa Somebody wa Kujie. Jina hiyo ya kwanza ndio inapotea, alikuwa Kameme. Lucy. Kanisa yake inaitwaje? Prayer Beyond Boundaries. Kuna watu wanakuaga na maono, na kanisa hili nataka tuliconvert liwe kanisa la kuomba. Ninataka tuwe na kikundi cha intercessor hapa kanisani. Kando na praise and worship, tuwe na watu ambao wanakuwa wanakamata, wanasema tumekamata Dandora, tumesema mji wa Dandora hakutaingia majini, hakutaingia sanamu, watoto wa Dandora hawataibiwa na waabudu wa sanamu. Hapa alipofika kwao akawaambia kwamba ombeni msije mkaingizwa katika majaribu. Kizuizi cha majaribu sio kulia, sio kwenda kuongea vile umejaribiwa, sio kwenda kuongea vile ambavyo umelemewa. Hapana, kusema shida yako hakutakusaidia, lakini ukilia mbele za Bwana. Mwimbaji amesema wakati ninafaa kumngojea Mungu na hata wakati sifai nitakuwa ninamngojea. Wakati unafaa kuomba na wakati haufai nitaomba mimi. Sitaomba kwa sababu watu wanaomba. Sikiza 42. Biblia inasema akiwa katika hiyo hali, malaika akamtembelea akampa nguvu. Utakuwa wapi nguvu? Utapata wapi nguvu za Roho? Ni katika kuomba. Kama wewe sio muombaji, kama wewe sio intercessor, hata wakati unasema kwa ndimi hauwezi ukasema na ilikiria. Kuna mtu nimekanyaga. Unajua mimi na shida yangu. Hii miguu yangu ya kulia, hii miguu yangu ya kukuliwa na dudu. Inakanyaga dudu. Niko na 20. Nabakiza 5. Bishop 5. Ninaangalia. Niko hapo. Lakini nikishikwa na roho sikuja kunishika, maana utachomeka. Lakini ukiona ni kuongea naongea tu, kuja. Haleluya. Nataka niseme kama wewe sio muombaji, hata kama unasema wewe ni mwimbaji, hauwezi ukaimba pasipo kuomba. Kama wewe ni kiongozi yoyote katika ibada, ni lazima uwe muombaji. Funguo ya kupokea kila kitu ni kuomba. Rĩu ũguo kunyona tikuo ndarĩ, niĩ nĩndutĩirwo mũritũ, nĩ Angĩkorwo wewe ndũgũkorwo wĩ mũhoi, akiwa wewe utakuwa mwombaji, hata mahali baraka yako imewekwa hautaweza kuifikia. Ni kwa sababu katika anga kuna vitu mingi upigana ili Mkristo asije akapokea, asije akamtukuza Mungu. Maana ukipokea huwa unamtukuza Mungu. Sorry. Sorry, sorry. Hata hii haiweke. Tuacha nayo. Ũngĩkĩra igoti rĩrĩ. He mũndũ wahonokete gũkũ atwĩra ndahonokete ũrimũ. Na mũndũ ũcio arĩ mũndũ wa Ngai. Gũkũ nĩ gwĩkaga andũ a Ngai. Ndĩrenda kuga atĩa? Nataka kusema aje? Ikiwa wewe hauwezi ukaomba, my brother Jose, itakuwa vigumu kwako kupenya katika anga na kufungua baraka zako. Ni kwa sababu katikati ya anga wapiganaji ni wengi wanaojaribu kukuzuilia, lakini ukisimama katika maombi, kwa uhakika watakuondokea. Biblia inasema alipokuwa akiomba, malaika akamtokelezea akamtia nguvu. Ninasema pokea hii nguvu, pokea hii nguvu, pokea hii nguvu. Mtu apokee hii nguvu ya kuomba. Sikiza, akawa na uzito katika moyo, akamwambia Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe mapenzi yako. Wakati unapofika mwisho, wewe unafanya nini? Alipofika mwisho hivyo, Biblia inasema malaika akaja akamtia nguvu, akapokea nguvu mpya. Ninaona mtu aliye katika nyumba hii ambaye anasema mimi mahali niko ni karibu na mwisho, ninaomba huyu Mungu aliyemtia mwanaye nguvu akakutie nguvu. Simama na miguu yako, nataka kumaliza hapa sasa. Ti itherũ kũhoya nĩkuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩakwa rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ. Ti itherũ kũhoya, ti gũcerera anti na anko na brother yaku na rĩrĩa hii viongozi wa serikali, sio kushindaga umepanga laini unataka.